Naambiwa utajiri wa Mama Rwakatare ngoma bado ni nzito. Kifo cha ghafla cha mchungaji kiongozi Askofu Dr. Gertrude Rwakatare almaarufu kama Mama Rwakatare na makanisa ya Mlima ya Moto Assemblies of God yenye makao yake makuu Mikocheni B jijini Dar es Salaam kimeshtua wengi, lakini kubwa ni juu ya utajiri mkubwa aliyouacha. Inaelezwa kuwa utamaduni wa kuandika wosia kwa Watanzania bado haujawaingia akilini watu wengi, hivyo jambo hilo linafikirisha pia juu ya utajiri mkubwa aliyouacha Mama Rwakatare. Mama Rwakatare alifariki dunia usiku wa kuamkia juzi Jumatatu katika hospitali ya Rabininsia iliyopo Tegeta jijini Dar es Salaam kutokana na matatizo ya ghafla ya presha pamoja na moyo. Kwa mujibu wa uchunguzi ambao tumeufanya wa ndugu, ambapo basi hivi karibuni tulipata ripoti ya wachungaji matajiri Bongo na kuanika utajiri mkubwa alionao Mama Rwakatare. Kwa mujibu wa mtandao wetu, Mama Rwakatare ni miongoni mwa watumishi wa Mungu waliofanikiwa kujenga majumba ya kifahari na kisasa jijini Dar es Salaam. Mahekalu hayo ya Mama Rwakatare yalitajwa kuwa moja ipo Mikocheni B lililopo kanisa la Mlima wa Moto likiwa na ghorofa moja na lingine kubwa la kifahari lipo ufukweni mwa bahari ya Hindi huko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam lilikuwa na ghorofa moja. Mama Rwakatare mbali na kumiliki majumba hayo ya kifahari pia anamiliki kituo cha redio cha Price Power na hivi karibuni alitarajia kuzindua kituo cha runinga kinachoitwa Ebeneza Television. Mbali na hivyo pia anamiliki shule na vyuo vingi vya St. Mary's kwenye mikoa mbalimbali nchini. Mbali na hivyo, Mama Rwakatare anatajwa kumiliki mahoteli na biashara za vyakula na migodi ya madini. Mbali na mabasi kibao yanayobeba waumini wake maelfu kuwapeleka kanisani na kuwarudisha majumbani kwa Mama Rwakatare ambaye alikuwa ni mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, lilikuwa ni jambo la kawaida sana kuendeshwa kwenye magari ya kifahari kama Toyota Land Cruiser V8 na mengine mengi. Kwa nini ngoma ni nzito? Kama Mama Rwakatare atakuwa hajaacha wosia au katika katiba haelezi vizuri umiliki wa makanisa ya Mlima wa Moto na mali nyingi alizoacha, na endapo busara ikishindwa kutumika, utajiri huo mkubwa aliyokuwa nao kiongozi huyo mkubwa wa dini unaweza kuwa kaa la moto kwa wanaye wanne na wabia wake kwenye umiliki wa makanisa hayo. Tuwasikilize waombolezaji. Lakini tumefanya mahojiano juzi na jana. Tulifika nyumbani kwa Mama Rwakatare Mbezi Beach na kanisani kwake Mikocheni B, kisha kuzungumza na baadhi ya waombolezaji ambao waliuelezea utajiri wa mama huyo. Kama hajaacha usia, hapa kazi ipo. Angalia majumba aliyoacha, angalia magari ya kifahari, angalia makanisa yalivyotapakaa nchi nzima, angalia shule za St. Mary's na vyuo vingi, angalia mashamba na makampuni ya mazao na hata madini. Kwa sasa hapa ngoma lazima iwe nzito kama hakuweka mambo sawa, alisema mmoja wa waombolezaji katika mazungumzo na waandishi wetu wa habari kanisani hapo Mikocheni B. Swala la msingi ambalo linaweza kunusuru kusitokee matatizo yoyote katika hili basi ni iwe mama ameandika wosia kabla hajafariki dunia. Ninavyomjua Mama Rwakatare, kutokana na kuwa alikuwa na jopo la wanasheria, kwa vyovyote vile haiwezekani akawa amefariki dunia bila kuandika wosia, alisema muombolezaji mwingine. Wachungaji 12. Uchunguzi tuliofanya ulibaini kwamba kanisa la Mlima wa Moto lilikuwa likiongozwa na Mama Rwakatare, lakini nyuma yake kukiwa na wachungaji 12.
Thenashara ambao haikufahamika kama ni sehemu ya wabia wa umiliki wa makanisa hayo. Watoto wa Mama Rwakatare. Hadi umauti unamkuta Mama Rwakatare ameacha watoto wanne: Rosi Rwakatare, Tibe Rwakatare, Muta Rwakatare na Humphrey Rwakatare, ambao kama wosia haukuwa umewekwa mambo sawa, basi moto utawaka. Kuhusu makanisa ya Mlima wa Moto, baadhi ya wachungaji waliozungumza na sisi kwa ombi la kutotajwa majina walitahadharisha kwenye makanisa ya Mlima wa Moto kusije kukatokea kile kilichotokea kwenye makanisa ya Evangelist Assemblies of God Tanzania mara tu baada ya kifo cha Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola kilichotokea Agosti 29, 2013, ambapo wachungaji walifikia hatua ya kufikishana mahakamani. Historia ya Mama Rwakatare. Historia ya marehemu Dr. Rwakatare inasisimua sana. Kwa kipindi kirefu amekuwa kielelezo cha wanawake jasiri aliyepambana kutoka kwenye sifuri hadi kufikia kuwa na ukwasi mkubwa, akiwa ni kiongozi mkubwa wa dini, mbunge, mjasiriamali na mhamasishaji mkubwa katika jamii. Leo ninayo furaha ya kipekee kwa kutunukiwa tuzo ya heshima kwa ajili ya utumishi bora wa kiroho na hata kwa jamii. Tuzo hii imetokana na watu hao kunifuatilia kwa kipindi chote cha tangu nasoma Marekani, nasomea uchungaji, nilivyorudi na kufanya kazi mbalimbali, shule nilizoanzisha, nilivyowasaidia akina mama na jinsi nilivyoweza kuanzisha kanisa. Nilianza mwenyewe kwa moyo wa kupenda na mpaka makanisa yakapendeza na kuenea nchi nzima. Kwa Afrika Mashariki ninayo faraja kusema kwamba mimi ndiye wa kwanza kupewa tuzo hii, hajawahi kupewa mtu mwingine yoyote. Mimi ndiye wa kwanza, kwa hiyo nashukuru sana. Hayo ni maneno ya mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare aliyetoa wakati akipokea tuzo maalum aliyotunukiwa na Umoja wa Wachungaji wa Maaskofu Duniani, International Commission of Charismatic and Evangelical Bishop, wenye makao makuu yake Washington DC, Marekani. Kama alivyosema mwenyewe, kwa Afrika Mashariki Mama Rwakatare ndiye wa kwanza kupewa tuzo hiyo ya heshima ambayo hujulikana kama Certificate of Meritorious Service Award. Pengine unaweza kujiuliza Mama Rwakatare ni nani hasa mpaka kustahili tuzo hii? Amefanya nini katika utumishi wake wa kiroho na kijamii mpaka sifa zake zikaenea dunia nzima na kusababisha apewe tuzo? Majibu yote utayapata hapa. Mama Rwakatare ni nani? Mama Rwakatare alizaliwa Disemba 31, 1950, yapata miaka 70 iliyopita huko Ifakara mkoani Morogoro. Alisoma shule ya msingi Ifakara, akajiunga na sekondari ya Korogwe hadi kidato cha sita. Baadaye alijiunga na chuo cha North London nchini Uingereza. Baadaye alijiunga tena chuo cha Eastern and Southern Africa Management Institution alipopata shahada ya kwanza ya mawasiliano ya umma, yaani Bachelor Degree in Mass Communication. Safari yake ya kitaaluma haikuishia hapo, kwani alikwenda Chicago nchini Marekani alipojiunga na chuo kikuu cha Kikristo cha Moody, ambapo huko ndiko msingi wake wa mambo ya kiuchungaji ulipojengeka na kumfanya kuwa Mama Rwakatare. Safari ya kielimu iliendelea na kumfanya kuzidi kupanda ngazi moja ya kitaaluma hadi nyingine hadi kufikia kutua hatua ya udaktari wa falsafa, yani tukimaanisha PhD, ikiwa ni kirefu cha philosophy doctorate, na kilifanya jina lake hasa libadilike na kuwa Dr. Gertrude Pangalile. Pengine utajiuliza jina la Rwakatare limetokea wapi wakati alizaliwa akiwa anaitwa Gertrude Pangalile. Jina hilo lilitoka kwa mumewe Kennedy Rwakatare. Walipoona ndipo Walipooana ndipo jina lake likabadilika na kuwa Gertrude Pangilile Rwakatare. Kwa bahati mbaya mumewe huyo alifariki dunia mwishoni mwa mwezi Machi 2013 Bukoba mkoani Kagera. Ajira ya kwanza Mama Rwakatare aliporejea nchini alikuwa ni katika mamlaka ya bandari ya Afrika Mashariki, East Africa Harbours Authority, ambako aliajiriwa kuanzia mwaka 1984 na kuendelea na kazi hiyo hadi alipoamua kujiajiri mwenyewe kwenye ajira binafsi. Ni hapo ndipo alipoanzisha shule ya kwanza ya St. Mary's, miongoni mwa shule za mwanzo kabisa nchini kufundisha kwa kutumia mtaala wa Kiingereza, tukimaanisha English medium, akiwa ndiyo mkurugenzi wake. Katika kipindi chote hiki cha ajira yake Mama Rwakatare alikuwa akiendelea na harakati za kidini akiwa anahubiri neno la Mungu. Mbali na maombezi na huduma nyingine za neno la Mungu, Mama Rwakatare amekuwa mwalimu mzuri wa masomo ya ndoa, ujasiriamali na changamoto mbalimbali za kimaisha, na amefikia hatua ya kuwa anatoa hadi mikopo kwa wanawake waumini kanisani kwake na wasio waumini kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali ya kuwakwamua kimaisha. Wakati huo huo, juzi Askofu Danstan Maboya ambaye ni kiongozi mkuu wa maaskofu wa makanisa ya Kipentekoste nchini alituambia kwa niaba ya kanisa kuwa mwili wa marehemu unatarajiwa kuzikwa leo. Chukua hili kama dokezo kuu kwamba ikiwezekana mama atazikwa Alhamisi baada ya makubaliano ya pande tatu. Unajua mama alikuwa mtumishi wa serikali kwa maana ya ubunge, kiongozi wa kiroho, lakini pia ni mama wa familia, alisema Askofu Maboya. Kikao chetu kimemalizika, tumempelekea taarifa Spika Job Ndugai ili aone namna ya kupanga ratiba za mazishi, lakini kama itampendeza Mungu mama atazikwa hapa Dar es Salaam. Aliongeza kuwa habari zozote zinazoenezwa mitandaoni zinatakiwa kupuuziwa na kuwashauri watu kuacha kuzua taharuki katika kipindi hichi cha janga la corona. Hiyo ndiyo historia fupi ya marehemu Dr. Gertrude Rwakatare ama Mama Rwakatare, ambaye alikuwa ni mtumishi wa kiroho lakini pia mbunge, lakini pia mama wa familia. Mungu aendelee kupumzisha kwa amani, na tunasema mbele yetu na sisi tupo nyuma yake. Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe.